Sasa ndugu zangu, juzi picha zilisambaa mitandaoni nyingi sana, zikimuonyesha kiongozi wa Russia Bwana Vladimir Putin. Putin alikuwa ameenda katika nchi au katika mji wa jamii ya Kiislamu ya pale Russia, katika nchi ya Chechnya. Baada ya kufika pale, alibahatika kutembelea msikiti wa Masjid al-Isa. Alitembelea msikiti wa Masjid al-Isa katika mji ule wa Chechnya pale, akiongozana na kiongozi wa Waislamu katika eneo lile Bwana Ramzan Kadyrov. Baada ya kufika pale, alipiga picha mbalimbali ambazo zilizua gumzo kwa watu kwa ujumla, Waislamu duniani. Wakaja Waislamu wakasema yule ni kafiri tu, hapaswi kushika ile Qur'ani, yule ni kafiri, hapaswi kushika ile Qur'ani, Qur'ani haishikwi na kafiri, na mengineo mengi sana. Sasa ndugu zangu, fahamu namna gani ambavyo hili neno linatumiwa kimakosa na Waislamu wa zama hizi, Waislamu wa mazoea. Ndugu zangu, tumeongea na tutaongea na tutarudia tena kuongea kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manaswara nao wamegawanyika makundi zaidi ya 70, na katika hayo makundi zaidi ya 70 lipo kundi moja lipo kwenye haki. Narudia tena na tunarudia tena, manaswara ni miongoni mwa ahlul kitab, na hawa manaswara ni miongoni mwa wale makundi mawili ya wale watu ambao inawakutanisha kwa ujumla wakaitwa ahlul kitab. Sasa hao manaswara, hao ahlul kitab, mpaka hichi kipindi ambacho tunaongea pia wapo na Putin na tuseme Putin kwa ujumla na wale Wakristo wa Mashariki ya Kati, kwa maono yetu sisi tunayoona kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ndio tunaona ndo wale manaswara wa asili ya Isa alayhi salam ambao walibakia katika mkondo wa kufuata njia, ndo wale. Ukiwafuatilia itikadi yao, kumwamini kwa mtume, kumwamini kwa Mwenyezi Mungu, ndio wale manaswara mithili ya Najash. Kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, anateswa, wanateswa na wale wapagani wa Kikureishi, maswahaba wanapigwa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nendeni Habesh. Alijua kule kuna ndugu yetu. Ndugu yetu nani? Huyu Najash ambaye alikuwa ni mnaswara. Pakatungwa visa vingi mtiririko, sijui watu walifika pale wakaanza kumsomea Suratul Maryam. Wakati maswahaba wanaenda, Suratul Maryam inahusisha aya za sheria. Hizi aya za sheria zilikuwa zijaanza kuteremka shekh. Wakaenda wakasema baadaye Najash alikuja akasilimu. Nani ana ushahidi Najash alikuja baadaye akasilimu? Kama anao atuletea. Hakuna mwenye nao. Kwa hiyo ndugu zangu, inatupa picha gani? Manaswara walikuwa katika njia, isipokuwa mnaswara akisilimu anakuwa bora mara mbili zaidi. Hapo alipo huyo mnaswara yumo katika ubora, ila akisilimu anakuwa bora zaidi. Allah anasema kwenye Qur'an, hao watu wa kitabu ikiwa wataamini haya yaliyoteremshwa watakuwa bora maradufu, yaani watakuwa zaidi ya pale walipo. Ndio maana leo mtu akisilimu kuingia kwenye Uislamu, watu wanasema mbona ana bidii sana, au hawa wanaosilimu huwaga wanakuwa vizuri zaidi. Hata ukifuatilia mashekhe wengi wanaofanya dawa saizi, wengi sana wamesilimu. Wenyeji ambao ndio Waislamu waliozaliwa utaona ni wavivu, lakini wanaokuja wanakuwaga na uchungu na dini.
Kwa sababu gani? Yule alikuwa anajua kitu, lakini baada ya kusilimu kajua zaidi ya kile. Kwa amesilimu kawa bora zaidi ya vile, lakini kuwa kwenye unaswara wake anakuwa pia katika ubora. Ndio maana kwenye Suratul Maida Mwenyezi Mungu akatoa ruksa ya kwamba oeni katika hao wanawake wa hao ahlul kitab mnaowapenda bila kuwaingilia bila kukaa nao kinyumba, waoeni, lipeni mahari. Wale manaswara wakichinja kuleni, wakipika kuleni, mmehalalishiwa kula. Kwa sababu gani? Muislamu anapoenda kuchinja anatamka jina la Mwenyezi Mungu, lakini yule mnaswara anapokwenda kuchinja yeye hatamki chochote. Kwa sababu gani? Masihi ya kufundisha vitu vya sharia kama hivi, yeye anaenda kuchinja na chinja tu, hatamki chochote. Ila nyama iliyokatazwa kuliwa ni ya wale wanaoabudu masanamu, wale ambao wanachinja nyama kwa ajili ya matambiko, wanatamka majina ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hapo haturuhusiwi kula, hata kama akajisemesha ni mnaswara, huyo atakuwa mnaswara feki, atakuwepo kwenye lile kundi la manaswara waovu, sio ambao wapo katika kundi la manaswara sahihi. Sasa Putin ni miongoni mwa hao manaswara. Wale manaswara mpaka leo kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna wapo, na Putin ni miongoni mwa hao manaswara. Watasema manaswara waliisha kipindi cha Mtume, hichi kipindi manaswara hao hawapo tena. Sasa ndugu zangu, twende kwa sehemu moja, Suratul Maida aya nambari 82. Allah tabaraka wa taala anasema utawaona walio shahidi mbele mbele zaidi kwa uhasama na uadui dhidi ya waumini ni wale wanaosema kwamba sisi ni Wayahudi, sisi ni washirikina. Yaani ni wale washirikina na Wayahudi, utawakuta wako mbele sana katika uadui na walioamini. Hili ni kweli. Ndio maana tunashuhudia pale Mashariki ya Kati, Israel, Waislamu wanapigwa sana na Mayahudi, Waislamu wanapigwa sana na washirikina kutoka magharibi. Hili ni kweli Qur'ani inaloongea na tunashuhudia kweli kweli. Sasa ikaendelea aya ikasema, na utawakuta walioshahidi katika mawadda, mapenzi na wale waumini ni wale wanaosema sisi ni manaswara. Ukiwafuata Waislamu wote dunia nzima, wengi saizi dunia nzima watakwambia hao manaswara waliozungumzwa hapa hawapo. Ndugu yangu, ukikaa kutafakari hii point utagundua ni nonsense kabisa, haingii akilini. Kwa sababu gani? Allah amesema utawakuta wale wenye mapenzi kwa waumini ni wale wanaosema sisi ni manaswara. Sasa ajabu inakuja, inakuwaje wanaopendwa yani waumini wawepo kipindi hichi, ila wanaopenda manaswara wasiwepo? Tukisema hawapo, manake hata hawa wanaopendwa pia hawapo, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kipindi hichi pia waumini wapo. Kwa bila shaka na hawa manaswara pia wapo. Tumeelewana sijui? Wanaosema manaswara hawa hawapo. Twende kwenye hii Suratul Maida aya nambari 82. Allah anasema utawakuta walioshahidi kwa mapenzi na walioamini waumini ni wale wanaosema kwamba sisi ni manaswara. Wewe unasema hawapo, manake unakiri wazi pia kwamba waumini kipindi hichi hapa pia hawapo, kwa sababu haiwezekani waumini wawepo manaswara wasiwepo, yani wanaopendwa wawepo, wale wanaopenda wasiwepo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa Putin ni miongoni mwa wale manaswara, ndio maana tunamshuhudia ni ana urafiki, ni mithili ya Najashi, ana urafiki na Waislamu. Labda ikitokea Waislamu wakawa mamluki wakajiunga na Magharibi, hao bila shaka watakuwa wamefanya kosa na Putin ana haki ya kuadhibu kama ilivyotokea miaka ya nyuma, Waislamu waliofanya ujinga wakataka kujiunga na Marekani sio na nini. Putin ni miongoni mwa hao manaswara. Kwa hivyo mwisho wa siku tunamshuhudia anaishika Qur'ani. Huwezi kuona hichi kitu kikifanyika na kiongozi wa kule upande wa pili, huwezi kukiona abadan, asiran, huwezi kukiona. Lakini Putin kaishika Qur'ani. Putin anaonyesha ushirikiano na Waislamu kwenye kuwalinda, kwenye kuwasaidia. Pale pale Israel, sipana vita saizi pale.
Huyo hao mnaoita wa Magharibi, Wakristo wa Magharibi wakiongozwa na Papa, umeona wamefanya nini pale? Nini wamefanya? Lakini Putin na uongozi wake wa Russia wametumia nini? Wametumia Irani kuweza kuwasaidia wale wa Palestina, na bado wanatoa msaada mkubwa wa chakula na vitu vinginevyo vingi kuwalinda, kuwasaidia wale. Bado anainuka mtu anakaza fuvu, anasema yule kafiri yule. Hivi unajua maana kutumia neno kafiri? Tujue wazi neno kafiri linatumika sehemu gani. Usitamke kama vile unatoa salamu tu. Ni neno zito mno kulitamka wewe. Neno zito sana kulitamka kwa mtu. Unatamka tu Aliyesema hili neno ni Mwenyezi Mungu ndio. Lakini pia tukumbuke Mwenyezi Mungu huyo huyo ndiye amemuita mtu ambaye anaishi katika maisha ambayo hayasimamiwi kwa Qur'ani na Sunna, kuanzia sheria mpaka kila kitu, huyo mtu ni hana tofauti na makafiri. Rejea katika Suratul Maida aya nambari 44 mpaka 45 mpaka 47. Allah amewaita, ametuita tunaoishi katika hii miji ya kipagani na kishirikina hii saizi, wana mafasiki, madhalimi, washirikina, makafiri. Kuko wapi watu kukumbuka? Watu tunajiona kama tunaishi Madina hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumza akasema, kuna kitarajia watu kipindi mtu ataamka, Muislamu ataamka muumini, atalala kafiri. Kafiri ni mtu yeyote ambaye ana kufuru, anapinga yale ambayo Mola wake amemwelekeza ayatekeleze. Dhalimu pia ni huyo huyo, fasiki pia ni huyo huyo. Sasa watu tunalitumia neno hili kama vile chai hivi, na tunawaita wengine, tunasahau nafsi zetu kwamba na sisi tunaishi katika miji ya kipagani, sisi tunahukumiana kipagani, sisi tunatumia uchumi wa fedha wa riba, sisi leo tunaona mambo ya uchi hadharani na vitu vinginevyo kibao. Hali gani inakuja leo mimi napata ujasiri wa kumnyoshea kidole mtu ambaye ni dhaifu tu, hajawahi kukuonyesha ukaidi wake mbele yako, hajawahi kukuonyesha ukaidi wake kumpinga Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Mara nyingine mnasaidizana mpaka chumvi, mnasaidizana maji yakikatika ndani ya nyumba, anakupa maji, anakupa chumvi, anakupa nini, lakini wewe unapata nguvu ya kumuita wewe kafiri wewe. Kwa ndugu zangu, tunatumia vibaya neno, kwa sababu hata sisi leo kuna Waislamu wanaamka asubuhi akiwa ameswali swala yake ya fajr, lakini anakwenda kufanya kazi au anakwenda kutembea matembezini, anakwenda kutumia fedha ya karatasi ambayo tumeizungumza huko nyuma. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, mtu anayefanya muamala kwa kutumia hizi fedha, ikiwemo sisi wenyewe tunaozungumza, anakuwa ameingia katika kula riba. Tukazungumza mengi kwa nini anakula riba. Sasa unakwenda kufanya mizunguko yako baada ya kuswali baada ya kuswali unakwenda kufanya mizunguko yako, unatumia hizi fedha, unafanya riba. Unakwenda kufanya mizunguko yako, unaona uchi, mwanamke kavaa uchi. Hali gani imani itakuwepo? Kwa Muislamu kama huyu unakuta anavotoka mpaka anarejea, yani katoka muumini, kaswali vizuri, kamaliza, kafanya tauba, ila anarejea nyumbani akiwa kafiri, na mengineyo mengi hapo ya kuzungumza kwa wakati huu, lakini kiujumla ni hivyo. Kwa ndugu zangu ambao wanaendelea kutumia hilo neno kama chai, waendelee kutumia, lakini tahadhari, hilo neno ndugu zangu sio la kulitumia tu kiholela holela. Tutambue hicho kitu kwamba tupo kipindi cha zama za mwisho, ni kipindi ambacho tayari tumeshazingirwa na adui. Adui wa Muislamu na Mnaswara, adui wa Muislamu na Mnaswara, sio, yani adui wa Muislamu sio Mnaswara, na adui ya Mnaswara sio Muislamu. Sisi sote adui yetu ni Myahudi. Sisi wote adui yetu ni Masihi Dajjal au mpinga Kristo.
ambaye kwa sasa hivi kashafanikiwa vikubwa sana kuweka mifumo ya maisha ambayo yeye anaitaka, ambayo inaendana kinyume na maelekezo ya Mungu, kinyume na maelekezo na sheria za Mwenyezi Mungu anavyotaka ziwe. Kwa tuna kazi kubwa sana ya kumtambua na namna gani ya kupona kutokana na fitna zake kwa kuomba msaada wa Mungu. Lakini pia tutambue aya hizi zinazopatikana katika Suratul Asr zinatuhusu sisi. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema na hapa kwa wakati, wal asr, na hapa kwa zama. Hizo zama kazitaja asr kwa maana ni zama za mwisho, na mimi na wewe tulizopo. Innal insana lafi khusr, bila ya shaka mwanadamu atakayekuwa katika hizo zama yupo katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa watakaoamini, watakaoacha kipindi, watakaokuwa na imani. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, na wakatenda mema. Watakaokuwa na imani na watakaotenda mema, na wakawa wanahusiana kusubiri, na wakawa wanahusiana mambo mema. Ukifuatilia ndio sisi hapa ndugu zangu. Hasara kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba mfumo wa maisha ambao tunaishi kwa kufuata hautokani na vitabu na sheria za Mwenyezi Mungu. Kila sekta saizi ni upagani. Hiyo ndo hasara yenyewe. Tulichobakiwa nacho ni kuswali, kufunga, kuoa, isipokuwa watakaokuwa na imani. Kwa ndugu zangu, kipindi hichi hapa tuna kazi kubwa kuitafuta imani, imani ambayo tukiitafuta leo hali ya kuwa tunaendelea kuishi katika mazingira haya ya kufuru, haitakuwa inakaa. Ndio maana tulipata imani asubuhi. Kuna muda utakaa unajihisi kabisa imani imepanda, lakini ukikaa kidogo mpaka jioni, umetoka toka, umetembea, imani inaporomoka. Umeingia mtandaoni kidogo, imani inaporomoka. Mazingira pia si rafiki kwenye kuweza kuhifadhi imani. Na ndio maana kipindi hichi hapa Mtume akasema wale walioamini wajitenge. Lakini leo ndo kwanza kuna Waislamu wanapambana kutafuta nyadhifa katika madaraka na kadhalika na mengineo mengi. Kwa ndugu zangu, mimi yangu ya leo ilikuwa ni haya. Lengo tukumbushane. Allah anasema ukumbusho unawafaa wenye kuuamini. Lengo tukumbushane, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Mimi binafsi sina la ziada mpaka kipindi kijacho tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.